Yani kwamba unamfuata Simba au unamfuata Yanga kwa Mkapa, basi na wewe VAR inafanyaje? Ina kufavor. Lakini wao wakikufuata kwako huko mkoani, basi ni majanga, unless kifanyike kile ambacho nilikisikia kwa Kasongo kwamba zitakuja monitor tatu, I mean system tatu za VAR zitafungwa kwenye viwanja viwili, afu nyingine itakuwa ni portable, kwa maana leo iko Mkwakwani, kesho sijui iko Manungu, kesho kutwa sijui iko wapi. Hiyo inaweza ikasaidia kukava mechi nyingi kwa wakati mmoja, lakini kama inafungwa kwa Mkapa tu, wanufaika wakubwa watakuwa ni Simba na Yanga, au wengine wataendelea kuumia. Na mechi nyingi ambazo zimekuwa zinapigiwa kelele ni hizi za wakubwa, kwa sababu hizi timu kubwa zina fan base kubwa. Yaani unajua Simba wana mashabiki wengi, Yanga wana mashabiki wengi, lakini madudu yako kwenye kila mechi. Hata Prisons wakiwa wanacheza na Mbeya Kwanza, kuna madudu mengi sana ambayo yanafanyika. Lakini kwa sababu hizi timu hazina fan base kubwa, basi husikii kama ambavyo anadhulumiwa Simba au Yanga. Sasa issue ni kwamba ita improve zaidi kwa hao wakubwa zaidi, lakini wadogo kule wataendelea kuumia.
Yaani kama wadogo wataendelea kuumia, lakini
Mimi na mtazamo tofauti na Hans.
ina
Ndio.
Inawezekana pia kama VAR ikitumika kimakini, baadhi ya timu ndogo pia zitanufaika katika mazingira ya timu wakiwa wanacheza dhidi ya timu kubwa, kwa sababu kama tuki micro analyze kila kitu, yani tukakichambua kila kitu kwa upekee wake, tuka isolate kila tukio, timu kubwa zinafaidika sana na makosa ya waamuzi kuliko zinavyopata hasara dhidi ya timu ndogo. Kuna vitu vingi ambavyo sio offside vinatajwa kuwa offside, move za magoli zinauawa. Kuna foul nyingi ambazo goli linafungwa, kuna foul ilifanyika wakati move ya goli inaanza. Mara nyingi maamuzi, yani fanya utafiti wako rasmi usio rasmi, timu kubwa huwa zinanufaika zaidi kuliko ilivyo timu ndogo. Kwa hiyo
Changamoto sasa Jeff, hawa wakubwa pia wataenda katika hivi viwanja vingine ambavyo havina VAR.
Vingine nje.
ndio tunakoelekea kwamba VAR yenyewe kama yenyewe hata huko inakotumika bado inaleta gumzo mpaka leo, bado inazua matatizo.
Ndio. Ya, ni kweli.
Kwa hiyo tusitegemee kwamba mijadala ya kwa nini refa alifanya hivi, kwa nini ya kuamua hivi, tusitegemee kwamba itamalizwa na VAR. Itaendelea kuwa vile vile kama inavyokuwa. Ni vyema tu labda tusiipe umuhimu mkubwa kama ambavyo tunaipa, kwa sababu kuna wakati unajua mara nyingi huwa kosa la mwamuzi linakuwa magnified, yani linakuzwa baada ya timu kupata matokeo mabaya.
Yeah.
Huwezi kukuta mtu analalamika kwamba nilinyimwa penalty afu alishinda 3-0.
Huwezi kuta hiyo scenario, yes.
Umeelewa? Sasa kwa mfano huwa tuna mazoea zamani timu zetu zilikuwa zikienda nje tunalalamika kwamba wanafanywa fitna, refa, lakini kuna wakati Simba imewahi kupata mkwaju wa penalty dhidi ya TP Mazembe ugenini, John Bocco akakosa. Kuna wakati Azam waliwahi kupewa penalty na kwenye mechi dhidi ya FUS Rabat au FAR Rabat zamani hivi kidogo mwaka 2013 au 12, wakakosa mkwaju wa penalty wenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo na ni mpaka pale ambapo hizi mechi tulianza kuziangalia ndio tukagundua kwamba kumbe kuna mambo mengine tulikuwa tunapangwa ujue. Yaani kuna watu wanaenda kufungwa huko, tunahadithiwa vitu, ndio tunaambiwa refa alifanya hivi, ni kwa sababu tulikuwa hizi mechi hatuzioni.
Na vitu
Lakini tulipoanza kuziona tukagundua kwamba kumbe marefa wakati mwingine walikuwa hawana shida, ni sisi tu, kwa sababu wewe kama refa akakupa penalty ukakosa mwenyewe, huna kumlalamikia.
Tuangalie.
Kwa hiyo kuna scenario nyingi tu ambazo huwa timu ndogo zinaumizwa, na kwa sababu unajua ndio ile wanasema samaki ana maneno mengi lakini maji yale yanamzuia.
Ukija huko unatupanga.
Timu ndogo huwa hazina watu wa kuwasemea, hazina wasemaji wa kuzua zogo, hazina mashabiki, lakini nazo kama kweli ikifanywa kama inavyofaa kufanywa, timu ndogo zitanufaika.
yana meza.
Okay, sawa sawa. Jessica bila shaka anatupatia kwa undani zaidi, manake VAR bana huwa wakati mwingine ina gharama zake na kitu chochote kipya ukianza kukitumia inategemea namna gani umejipanga. Tulikuwa tunaona kuna tiketi za electronics za kuingia uwanjani. Zilikuwa shida kweli kweli, lakini mwisho wa siku mpaka hivi sasa ambao wamepewa jukumu hilo la kusimamia N-Card wanakwenda vizuri kabisa.
Kwa shughuli.
Sasa hebu tuangalie kidogo hii VAR, gharama zake na mambo yake yapoje?
Sawa, VAR system gharama zake ni kiasi gani? Tunaanzia hapo kwanza. Kusimika mtambo wa VAR inagharimu euro milioni 4.6 ambayo ni sawasawa na bilioni Shilingi, yani bilioni 14.5 za Kitanzania.
Yeah. Ndio.
Inaendeshwa chini ya chombo gani? Hili ni swali jingine la kujiuliza. Sasa VAR huendeshwa chini ya IFAB, International Football Association Board, yani bodi ya kimataifa ya shirikisho la soka.
Ndio.
Lakini je, ni mtu yeyote anaweza kuoperate? Jibu ni hapana. VAR ni mali ya IFAB, ambayo ina maana ukihitaji kusimika VAR nchini mwako utalazimika kuipata toka kwao.
Na.
Gharama za waendeshaji zikoje na nani analipia? Iko hivi. Gharama za uendeshaji zipo juu sana, hulipwa na vilabu viwili husika vitakavyokuwa vinacheza siku hiyo. Kwa mfano, kuna mchezo wa FA Cup kati ya Yanga na Azam, watajikuta wana bill ya euro 9,251 ambayo 29.
Sawa na milioni 29 pamoja na VAT hapo.
Yeah, Kwa kifupi, hiyo bill hugawanywa kwa vilabu vyote viwili kwa ligi kama yetu. Kwa mfano, ukihitaji kulipa michezo yote 240 itabidi vilabu vikohoe chini kidogo ya bilioni 7 kwa msimu. Kunahitajika nini ili kufanikisha uwepo wa VAR? VAR huhitaji mazingira tulivu kwanza, mazingira tulivu, kufanya kazi bila mihemko au mashinikizo ili iweze kutoa majibu yasiyo na shaka na yaliyo wazi.
Kabisa, kabisa. Ndio. Na hapa ni pa msingi kweli kweli hapa.
Bila mihemko.
Manake ile ni mitambo tu, ni mitambo. Si kwa mfano kama hapa studio. Hizi si mic, kuna mixer, kuna fader. Sasa ili uhakikishe kwamba unaviendesha hivi vitu vinahitaji pia umakini na utulivu kweli kweli. Watakaopewa jukumu sasa la kuoperate hii VAR, inabidi watu wakasome kweli kweli hapa.
Isizimwe.
Watu wakasome kweli kweli hapa. Jeff, inabidi wapeleke watu wakapate mafunzo ya kutosha bana.
Na umebaki mwezi mmoja tu ligi kwanza.
Manake eneo lako hili Jeff.
Ya, na unajua VAR imeshawahi, unavyosema kwamba anavyosema Hans kwamba isizimwe.
Ndio.
Unakumbuka mchezo wa Esperance na Wydad.
Ndio.
Finali ya CAF Champions League. Jamaa, yani pale wakati muhimu kabisa akaja akamwambia jamani, VAR hii haikuchomekwa kwenye umeme leo.
Watu washafanya yao.
Kwa hiyo kikubwa nadhani mimi na maoni yangu ni yale yale kwamba sisi kama wadau, sisi kama mashabiki, tumanage hisia zetu linapokuja swala la waamuzi.
No.
Mimi bado nakuwa mzito sana kuamini kwamba asilimia kubwa ya makosa ya waamuzi ni kama vile ambavyo huwa tunasikia. Asilimia kubwa ya makosa ya waamuzi huwa yanahusishwa na masuala ya rushwa. Kitu ambacho mimi sikubaliani nacho. Mimi naamini asilimia kubwa ya makosa ya waamuzi ni makosa ya kibinadamu na labda ni asilimia ndogo sana ambayo unaweza ukahusisha upangaji wa matokeo. Kwa hiyo kama tunakubaliana kwamba ni makosa ya kibinadamu, tuyategemee pia kwamba hata VAR ikiwepo yatakuwepo pia.
No. Ndio. Kasongo alikiri kabisa wakati tunafanya naye mahojiano hapa, alibainisha kwamba haitomaliza kila kitu,
Ni kweli.
Haiwezi kumaliza kila kitu.
ila itapunguza.